Kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii au fursa hii kumpongeza kila mmoja ambaye kwa siku ya leo ameweza kufanikiwa kuweza kujiunga na hii live yetu Zoom meeting live ya kwanza kabisa toka group hili la Akili ya Ushindi kuweza kuanzishwa. Na imani wewe ni mmoja kati ya watu wenye Akili ya Ushindi kama ilivyo jina la group letu. Na inawezekana kuna watu wengi ambao ni wageni au ni mara yao ya kwanza kuweza kunisikiliza kwenye hizi live Zoom meeting kwa siku ya leo, au inawezekana ndo mara ya kwanza kuweza kunisikiliza katika masomo ambayo nimekuwa nikiyafundisha mara kwa mara. Na inawezekana kuwa unajiuliza kwamba huyu ni nani ambaye yuko nyuma ya Akili ya Ushindi. Kwa utambulisho mdogo ambao unaweza ukaelewa kwa kila mmoja, kwa majina naitwa Lazaro Samwel. Kitaaluma of course nimesomea mambo ya biashara, mambo ya procurement. Of course ni kule kule unalenga kwenye mambo ya mauzo. Afisa tunasema ni afisa ugavi. Lakini kwa nje kidogo na taaluma yangu ya darasani, ya taaluma yangu ambayo ninayo, ni mwandishi wa vitabu, na unasema ni author, professional copywriters, mwandishi wa matangazo ya kuuza bidhaa au huduma ya makampuni ya wafanyabiashara. Lakini vile vile mwamvuli wangu mkubwa Lazaro Samwel, as coach Lazaro Samwel, ni mbobezi katika masuala ya mauzo na utafutaji wa masoko. Na ukitaka kuweza kurahisisha kazi, kuweza kuelewa Lazaro Samwel amejikita kwa ajili ya kuweza kusaidia kina nani, tunaweza tukasema pia kwamba Lazaro Samwel nimejikita kwa ajili ya kuweza kusaidia wafanyabiashara wenye changamoto ya masoko na mauzo, kuweza kupata mbinu na njia rahisi ambazo hawa wafanyabiashara wakiamua kuweza kuzitumia katika biashara zao, basi kwa urahisi zaidi watapata mafanikio makubwa katika biashara zao kuanzia kwenye mitandao ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii, nikimaanisha kwamba watakuwa na nafasi kubwa kuweza kupata masoko kwa urahisi ya bidhaa au huduma zao, lakini vile vile kuweza kuongeza mauzo kwa bidhaa ambazo wataziuza katika yale masoko ambayo wameweza kuyapata. Sasa katika somo la siku ya leo, of course limegawanyika katika vipengele mbalimbali. Tuna main topic yenyewe ambayo tunaenda kujifunza namna ya kufanya matangazo ya kulipia kwenye mtandao wa Instagram, lakini hatuwezi tukaenda direct moja kwa moja kwamba naanza kuelewesha jinsi ya kuweza kufanya matangazo ya kulipia Instagram kabla ya kuweza kuelewa baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu kwa kila mtu ambaye ni mfanyabiashara anatumia mtandao wa Instagram kibiashara kuweza kuvielewa. Ndio maana tuna hizi subtopic zetu ambazo tunaenda kujifunza siku ya leo. Mfano, tutaenda kujifunza takwimu, kuweza kufahamu takwimu 10 muhimu ambazo kama unatumia Instagram ni lazima uweze kuzielewa kwa undani, ni lazima uweze kuzielewa au lazima uweze kuzifahamu. Pia tutaenda kuangalia vigezo vitatu vitakavyofanya ufanye matangazo ya Instagram bila shida. Hiyo ni slide ya pili. Slide ya tatu vile vile tutajifunza vitu vinne muhimu vya kuzingatia kabla ya kufanya tangazo. Alafu namba 4 ambayo ni slide ya 4, tutaenda kujifunza mambo matatu muhimu ya kufahamu unapotaka kulipia tangazo lako. Alafu namba 5 tutaenda kujifunza vile katika hiyo slide ya 5 tutaenda kujifunza maeneo matano muhimu ya kuzingatia unapofanya setting ya tangazo lako. Namba 6 tutaenda kujifunza faida tatu muhimu za kufanya matangazo ya Instagram. Kuna faida nyingi sana, lakini tunaenda kujifunza faida tatu muhimu za kufanya matangazo ya Instagram. Sasa baada ya kuweza kujifunza hivi, tutaenda mwisho kabisa, tutaingia kuweza kufanya tangazo kwenye mtandao wa Instagram practical kupitia simu. Kwa hiyo utaona hapa naofanya tangazo kupitia kwenye simu, ili na wewe uweze kujua, ili uweze kuona hiki ambacho tumeweza kuzungumza au ambacho nimekwambia kwamba unapaswa kuweza kukizingatia pindi unapofanya matangazo yako ya kulipia. Na hii ndio mada yetu kwa siku ya leo. Utakuwa na mimi Coach Lazaro Samwel kuanzia mwanzo wa hili somo mpaka mwisho. Na ina maana tunapofikia mwisho wa somo hili utakuwa moja kwa moja unajua ni kwa namna gani unaweza kutumia mtandao wa Instagram kupitia matangazo ya kulipia na ukapata matokeo mazuri. Hii ni nakuibia tu, ni kama kasehemu kadogo sana katika mafunzo ambayo tunayatoa kwenye package yetu ya digitalmarketing. Kwa hiyo ni vizuri kama una karatasi, kama una kalamu, uweze ku make sure kwamba unavyo pembeni kuweza ku note down vile ambavyo tutavifundisha. Sitarudia somo hili. Somo hili nitakwenda kulishare katika somo katika siku ya leo ni recorded of course, lakini mara nyingi haya masomo ambayo yanakuwa ni recorded tu tuna share kwenye madarasa yetu. Kwa hiyo wale ambao wapo kwenye masterclass za digitalmarketing, hili somo mtalipata full ikiwa ni recorded. Sasa hebu tuanze kwanza na takwimu katika slide ya kwanza ambayo nilikwambia zile takwimu 10 muhimu kuweza kuzifahamu. Takwimu hizi 10, tukaanza na takwimu ya kwanza inasema kwamba Instagram ina watumiaji bilioni 1 kwa mwezi. Yaani mtandao wa Instagram kwa mwezi watumiaji wake ni bilioni 1 ambao wako ni active users. Ukija kwenye takwimu ya pili ni app ya 4 yenye watumiaji wengi baada ya Facebook, WhatsApp, na Facebook Messenger. Sitakuwa na haja ya kuweza kuelezea takwimu moja baada ya nyingine, lakini nataka uweze kupata picha ni kwa namna gani Instagram inaweza kuwa na impact kubwa katika biashara ambayo ni unaifanya. Namba tatu, kwenye Instagram kuna kitu kinaitwa Insta Stories. Sasa unaambiwa Insta Stories ina zaidi ya watumiaji milioni 500 kila siku, milioni 500 kila siku. Na kwenye Insta Story ndio ile sehemu kwa juu ambayo unaiona mara nyingi ni sehemu ambayo mfano kama ukiweka ni video, ukiweka sehemu kama ni picha, huwa zinakaa ni kwa masaa 24. Baada ya masaa 24 zile picha inaweza ikapotea, au kama ni video of course itaondoka hewani. Ndio maana mara nyingi unapotengeneza Insta story yako huwa tunashauri vile vile uweze kuwa na Insta highlights ambayo inakuwa ni maalum kwa ajili ya kuweza kustore ile Insta story yako ambayo inawezekana baada ya 24 hours inafutwa. Kwa hiyo ikifutwa itabaki kwenye zile highlights zao katika mtandao wako wa Instagram. Takwimu ya nne tunasema ni mtandao wa Instagram zaidi ya watu milioni 130 kwa mwezi hufuatilia posti za bidhaa ambazo inawezekana wanapenda kuweza kuwa nazo au wanataka kuweza kununua. Namba tano, asilimia 31 ya watumiaji wa Instagram ni wa umri wa miaka 25 mpaka 34. Hizi ni current statistics ambazo nakwambia hizi, kwa hiyo ni vizuri ukaweza kuzinote pembeni. Namba sita, unaambiwa ni 51% au asilimia 51 ya watumiaji wa Instagram ni wanawake na asilimia 49 ni wanaume. Namba saba, mtu wa kawaida anatumia dakika 30, average person au average person ambaye ni ana Instagram kwa siku wanasema kwamba takwimu zinaonyesha kwamba anatumia dakika 30. Namba nane, asilimia 81 ya watumiaji wa Insta wanaitumia kuangalia bidhaa au huduma ambazo wanahitaji. Yaani ni kama Instagram inakuwa ni kama searching engine kwa ajili ya mtu kuweza kupata, kuweza kusearch bidhaa au huduma fulani ambayo anahitaji. Kwa sababu asilimia 81 ya watumiaji wa Instagram wanatumia mtandao wa Instagram kuweza kusearch bidhaa au huduma ambazo wanazihitaji kuweza kuzinunua. Naomba uweze kuangalia hiyo. Na hii namba 8 na link na namba ngapi? Na namba 4. Namba 9 inasema kwamba asilimia 50 ya watumiaji kutoka Instagram huingia kwenye website za wafanyabiashara baada ya kuangalia posti zao. Yaani mara nyingi wanasema kwamba asilimia 50 ya watumiaji wa Instagram pindi wanapopitia posti mbalimbali ambazo inawezekana ikawa ni za bidhaa au huduma fulani, asilimia 50 huwa wengi wao huwa wanaingia kwenye website za watu ambao inawezekana wameweza kufanya nini? Kufanya preview ya product au service ambazo wanaziprovide. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia kwenye Instagram kwenye sehemu ya marketing objectives kuna sehemu ambayo inakupa nafasi ya kuweza kuweka link ya website yako kwa lengo la kuweza kuchukua watu kwenye Instagram na kuwa drive watu kutoka kwenye Instagram na waende kwenye website yako kwamba waweze kuwa ni ma website visitors. Takwimu ya 10 na mwisho nasema kwamba asilimia 11 ya watumiaji wa Instagram wanaitumia kama chanzo cha taarifa, yani ni sehemu ambayo watu wanatumia kwa ajili ya kuweza kupata news mbalimbali. Na hii nadhani haipingiki na watu wengi tumekuwa tukipata habari mpya kwenye mtandao wa Instagram haraka hata zaidi ya kwenye television na sehemu zingine. Kwa hiyo unaambiwa pia asilimia 11 ya watumiaji wa Instagram pia wanatumia mtandao wa Instagram kwa lengo la kuweza kupata habari mpya ambazo zimeweza kujitokeza. Tuende kwenye slide yetu ya pili, tuenda kwenye vigezo vitatu ambavyo tulisema ni muhimu ili uweze kufanya matangazo haya ya kulipia katika mtandao wa Instagram. Kigezo cha kwanza ambacho ni muhimu tumesema kwamba ni lazima uweze kubadilisha account yako kutoka kwenye personal account kuweze kwenda kwenye business account. Na kwa wale ambao wameshafanya matangazo katika mtandao wa Instagram, mara kwanza unapofungua account yako ya Instagram huwa unakuta zile posti zako hazina ile option kwa ajili ya kuweza kupromote posti au kufanyia tangazo la kuweza kulipia. Na hiyo mara nyingi ni kwa sababu account yako bado ipo kwenye personal account. Kwa hiyo haina ile option ambayo itakufanya uweze kufanya tangazo la kulipia. Kwa hiyo lazima uweze kutransform kutoka kwenye personal account kwenda kwenye business account ili uweze kupata access ya kufanya matangazo ya kulipia. Namba mbili, inabidi uweze kuiunganisha na page yako ya Facebook. Hii ni option nyingine ambayo ni muhimu kwamba katika mtandao wa Instagram ni vigumu sana kuweza kufanya tangazo la kulipia kama haujaconnect na page yako ya Facebook. Na ndio maana mara nyingi unavyo convert account yako kutoka kwenye personal account kwenda kwenye business account, huwa wanaleta option ambayo ni maalum kwa ajili ya kuweza ku make sure katika zile process za kuweza convert kwenda kwenye business account. Kuna sehemu ambayo unafika wanakuonesha kuiconnect na page yako ya Facebook, lakini kama hauna page kuna option ambayo anakuletea ya kuweza kuiconnect account yako ya Instagram na page yako ya Facebook. Na hii inasaidia kwamba kile utakachokuwa unakipost kwenye mtandao wa Instagram vile vile kinaenda kwenye page yako ya Facebook. Lakini vile vile unavyo connect kwamba post inakuwa kwenye Instagram na kwenye page vile vile Facebook, ina maana unapofanya tangazo la kulipia kwenye post ambayo ipo Instagram na kwenye Facebook, ina maana itakuia urahisi ile post ambayo vile vile ipo kwenye page yako ya Facebook kwenda hewani Yani performance itakuwa ni sawa na ile, kwa sababu ni ime connected, kwa sababu ipo vile vile kwenye Instagram. Kwa hiyo ni kwamba utakaoifanyia promotion vile vile na kula kwenye page yako inaenda hewani, inakuwa ni kama imefanyiwa sponsoring. Namba tatu, ili uweze kufanya matangazo ya kulipia lazima uweze kuwa na mode of payment. Mode of payment ambayo mara nyingi wanatumia ni Mastercard account au Visa, na teknolojia sasa hivi nini imebadilika, kwa mambo mengi yameweza kurahisishwa. Ukiangalia kwa sasa hivi Mastercard, tuna Mastercard ambazo ni za, unaweza kutengeneza Mastercard kupitia Airtel Money yako, unaweza kutumia vile vile, unaweza kutengeneza vile vile Mastercard yako kupitia Voda. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo vitu kupitia, kama una namba ya Voda unaweza kufungua Mastercard yako, kama una Airtel unaweza kufungua vile vile Mastercard yako. Nataka kuonesha jinsi ya kuweza kufanya hivyo. Hiyo ni slide ya pili. Tukaenda kwenye slide yetu ya tatu ambayo vitu vinne vya kuzingatia. Vitu vinne vya kuzingatia unapotaka kuweza kufanyaje, unapotaka kuweza kutengeneza tangazo lako la kulipia hapa. Naomba nani kidogo hapa. Kwa vitu vinne vya kuzingatia kabla ya kufanya tangazo. Kitu cha kwanza kabisa na kusisitiza, make sure profile yako ni inajieleza vizuri. Make sure profile yako inagusa wale walengwao katika biashara ambao umeweza kuchagua kuifanya katika mtandao wa Instagram. Profile yako isibase kwenye kuremba we sana au kuiremba biashara yako sana. Irembe biashara yako kuionyesha ni kwa namna gani daraja kwa wateja wako. Unaona? Make sure profile yako inajieleza vizuri kwamba mtu akija akipitia aone kwamba hiyo akaunti yako inaweza ikawa na manufaa katika maisha yake, ili aweze kufollow au aweze kuhitaji huduma yako au aweze kufollow and then aendelee kufuatilia mwisho wa siku kwa baadaye aweze kufanya maamuzi ya kuweza kununua kile ambacho unakiuza. Namba mbili, zingatia, andaa picha na video zenye quality. It's not about quantity, it's all about quality kwenye Instagram. Kwa kama ni picha, make sure una design picha ambayo ni nzuri, au kama ni unapiga picha basi piga picha ambayo ina quality nzuri. Lakini kama ni video vile vile, make sure video inakuwa katika quality ambayo ni nzuri, au tumia simu ambayo inaweza kuproduce video yenye quality nzuri. Nasema hivi kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa kwenye mtandao kama ni Facebook, kama ni Instagram, attention, yani kitu cha kwanza kabisa ambacho kina grab attention ya watazamaji tunasema huwa ni picha au ni video, sio caption yako. Caption ni kitu cha pili. Cha kwanza kabisa huwa ni picha au ni video. Sasa ukiboronga hapa, hata kama umeandika caption ambayo ni nzuri, mwisho wa siku lazima utafeli. Kwa hiyo make sure kama ni picha zinakuwa ni picha ambayo kuna application nyingi za kuweza kuedit picha, kuna application nyingi za kuweza kuedit video. Tumia hizo application uweze kuproduce kitu ambacho kina quality nzuri, ili kuweze kumfanya huyu mtu ambaye inawezekana anascan kwa mtandao wa Instagram aweze kustop grab attention yake na angalie kile ambacho umeweza kuposti na some caption yako na take action kwa namna ambavyo utakuwa umeweza kumuelekeza. Namba mbili, andika caption. Andika caption. Na hii kitu nimekuwa nikikisisitiza sana wale ambao tupo kwenye private masterclass, kwenye package yetu ya digital marketing, kuna sehemu ambayo tunajifunza mambo ya copywriting, of course, kwenye package yetu ya digital marketing. Andaa caption ambayo ina mashiko. Unaona? Andaa caption ina mashiko. Make sure unakuwa na headline ambayo ni safi. Make sure body copy yako inakuwa ni safi na call to action vile vile inaendekwa kwa wale walengo wako. Usiandike andike hovyo alafu ukaposti tu kwenye mtandao wa Instagram. Utagrab attention ya mtu kwenye picha au kwenye video. Lakini caption pia inaweza kukuondolea marks, mtu asiweze kuzingatia. Kwa hiyo ukajikuta kwamba upati matokeo yote mazuri, umeinvest muda mwingi kwenye kutengeneza picha au kutengeneza video, lakini kitu ambacho unaweza kuangusha inawezekana ikawa ni caption yako, kwa sababu haujakidhi vigezo vya kuwa na format nzuri ya caption yako ambayo umeweza kutengeneza. Tunasema kwamba kwenye uandishi wa caption ni lazima uweze kufanya proofreading. Andika caption yako mara ya kwanza, ukishaiandika rudi mara pili isome, rudi mara tatu vile vile isome, alafu ipe go ahead kwamba kuwa na first draft, second draft na last draft, alafu mwisho wa siku ndio uweze kuipost. Sasa kwenye hizi first draft, second draft mpaka third draft ambayo ni ya mwisho au last draft, tunafanya hivi kwa lengo la kuweza ku make sure kwamba tuna correct punctuation, mambo ya grammar, tuna mambo ya format yenyewe ya hilo nani yako, ya hiyo caption yako, unazicorrect hivyo vitu, error mbalimbali ambazo zinaweza zimejitokeza, uweze ku make sure kwamba unazicorrect, kwa sababu mteja atakujaji kutokana na kile ambacho anakiona. Ukiwa na grammar ziko hovyo hovyo au umeandika vitu ambavyo havieleweki, unakosea kosea sana katika caption yako, lazima atakutafsiri wewe in a negative way kiasi kwamba asikupe credit au usichukue credit za kuweza kumconvert na kwa mteja au kuweza kufanya kile ambacho unahitaji kuweza kufanya kutokana na call to action yako jinsi ambavyo umeweza kuidirect. Namba 4, prepare hashtag. Hashtag ni muhimu. Hashtag ni muhimu. Make sure kwamba katika caption yako una katika hiyo post yako ambayo utaweka kwenye Instagram na ukaifanyia promotion inakuwa na hashtags. Hashtags ni muhimu kwa sababu hashtags Zinakusaidia kuweza kuintroduce kwa watu wengine wapya ambao inawezekana walikuwa wakufuatilia, lakini unafanya kitu ambacho kwao ni muhimu. Kwa mwisho unatumia hashtag. Tunakuja kwenye sehemu nyingine, slide nyingine ambayo ni ya 4. Tunakuja kwenye mambo matatu muhimu ya kufahamu unapotaka kuweza kulipia tangazo lako. Kitu cha kwanza, jua naelewa mlengo wako ni nani. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Yaani vigezo mambo tunasema mambo matatu muhimu ya kufahamu unapotaka kulipia tangazo lako. Sasa hii ni muhimu sana kwa sababu hauwezi ukafanya tangazo bila kuweza kujua kama unamdirect nani. Ni vitu muhimu kuweza kuvizingatia. Namba 2, jua naelewa unataka kumsaidia katika nini au kumfikisha wapi. Hapa ndo mauzo yanapofanyika. Hapa ndo mauzo yanapofanyika. Ni lazima uweze kuelewa caption yako imebase kuweza kuintroduce kitu gani ambacho inawezekana ni solution kwa hawa wasomaji wako, kwa hao walengo wako ambao umelenga kuweza kuwasaidia, kwa sababu katika kama unatumia Instagram kibiashara, tunaamini cha kwanza kabisa ni upo pale kwa ajili ya kuweza kusaidia watu kwenye kusolve changamoto au tatizo fulani. Kwa hiyo hata unapokuja kwenye matangazo haya, ili pia ni kitu kingine cha kuweza kuzingatia. Ni lazima kwenye caption yako au ni kwa lazima post yako iweze kuindicate au iweze kumuonesha mtu au iweze kumdirect mtu kwamba kuna sehemu fulani ambapo utamfikisha endapo ataconsume bidhaa au huduma ambayo au unaiuza. Namba 3, jua naelewa washindani wako wa Instagram wanaandikaje caption zao au wanawasilianaje na walengo wao. Hiki ni kitu kizuri sababu kitakusaidia pia mwenyewe uweze kujua namna ya kuweza kudraft tangazo lako au approach ambayo utaitumia kwenye caption yako kuweza kucommunicate na hawa audience wako au target audience wako. Kwa sababu hii kupitia hichi ndio itakusaidia kuweza kuwa na strategies. Hauwezi kuformulate strategies bila kuweza kwa consider wala competitors wako au washindani wako katika mtandao wa Instagram. Kwa hiyo lazima uweze kufanya competitive analysis. Unaona, lazima uweze kufanya competitive analysis ili uweze kusaidia kujua namna utakapokuja na format nzuri ambayo itakuwa itokana ya kitofauti, lakini hata hiyo presentation ya caption yako iweze kuonyesha bidhaa yako na kitofauti kwa tofauti tofauti na washindani wako, ili mwisho wa siku uweze kupata watu ambao watakuwa wateja katika biashara ambayo unafanya, katika bidhaa huduma ambayo unauza katika biashara yako. Twende kwenye namba 5, maeneo matano muhimu ya kuzingatia unapofanya setting ya tangazo lako. Namba 1, lazima uweze kuchagua marketing objective. Tutakuja kudiscuss vizuri zaidi. Chagua marketing objective inayoendana na lengo la tangazo lako. Kama lengo ni kuweza kuuza, kama ni lengo la watu kuweza kuwasiliana na wewe labda direct, kama lengo ni kuweza kuongeza followers. Katika mtandao wa Instagram kuna zile marketing objectives tatu ambazo inabidi uweze kuzichagua kutokana na caption yako jinsi ilivyo. Usije ukachagua labda mfano unataka uweze kuongeza followers alafu unaweka sehemu, unachagua sehemu ya website. Yaani unaweka website yako alafu unaenda unatafuta sehemu ya learn more. Wakati lengo lako inawezekana ni kwamba nataka niweze kuongeza followers wengi katika mtandao wangu wa Instagram. Kwa lazima uweze kuchagua marketing objective ambayo itakusaidia wewe kuweza kuongeza our followers vizuri katika nini? Hiyo marketing campaign yako. Unaona? Namba 2, hakikisha unaweka budget nzuri ya tangazo. Weka budget nzuri. Ukiweka budget ndogo utafikia watu wachache, kitu ambacho kitakupa ugumu wa kuweza kupata watu sahihi ambao unahitaji katika biashara yako. Unapoweka budget nzuri katika tangazo lako, inakupa nafasi ya kuweza kufikia watu wengi ili uweze kuvua watu vile vile wengi ambao unahitaji katika kuuza bidhaa au huduma uliokuwa nayo katika biashara yako. Unapo raise budget pia unaongeza idadi ya kufikia watu. Unapopunguza budget vile vile unapunguza idadi ya watu kuwafikia. Kwenye Instagram na Facebook tunasema minimum amount kwa siku kwa tangazo kwenda hewani $1, ambayo ni kama 2350, na unaweza kufikia watu kuanzia 1500, 1600 na kuendelea mpaka 2300. Ina depends na tangazo lako. Kwa hiyo $1, mimi kwa experience yangu, $1 huwa haina impact kubwa katika tangazo lako. Katika tangazo lolote ile haina impact kubwa sana. Na ni mara chache sana ambao unaona watu wanaofanya matangazo ya $1 kwa siku uweze kupata matokeo mazuri. At least anza na $2 kwenda juu. Au dola, kama uko vizuri kabisa anza na $3 na kwenda juu. Lakini kama uko vizuri basi at least njoo kwenye $2. Hiyo itakuletea impact nzuri pia. Lakini $1 sishauri sana. La $1 uweze kufanya testing tu kama ndo unaingia ndo kwa mara yako ya kwanza unaanza kufanya matangazo haya ya kulipia. Namba 3, chagua maeneo sahihi ambayo yana watu unaowahitaji. Ni lazima vile vile uweze kufanya geographical segmentation katika tangazo lako ambalo unalifanya, uweze kuelewa ni maeneo gani ambayo nikiallocate tangazo langu unaweza kupata matokeo mazuri ya hiki ambacho nakitazamia kuweza kukipata katika tangazo langu. Kwa hiyo chagua maeneo sahihi ambayo yana watu unaowahitaji. Namba 4, pembua vizuri aina ya watu ambao unawahitaji katika maeneo ambayo umeyachagua. Ukienda mfano kwenye Facebook Ads Manager kuna kitu kinaitwa detailed targeting, na ukienda kwenye Instagram kuna sehemu ambayo mambo ya interest au demographic mambo ya demographic, unachagua mambo ya tunaangalia interest za watu ambao unahitaji. Labda nimechagua ni Mwanza, Dodoma, Shinyanga na sehemu zingine. Sasa katika yale maeneo naweza nikaa na indicate nataka watu wenye interest za namna gani. Unaona? Nataka watu wenye interest za namna gani. Kwa hiyo kupitia kufanya hivyo inakusaidia kuweza kuchuja na kuondoa watu ambao wahitaji na kubaki na watu ambao unahitaji au watu ambao umewalenga katika tangazo ambalo umeweza kulitengeneza. Namba 5, chagua umri sahihi wa watu ambao watakuwa na sifa za kuwa wateja wako. Ni muhimu sana. Kuna baadhi ya ages ambazo ukizichagua katika tangazo lako hauwezi kupata impact nzuri. Mfano kwenye Instagram ukiangalia pale age ya mwisho kabisa ni miaka 13 na kuendelea. Sasa ukiangalia miaka 13 mpaka miaka labda ni 20 au miaka 23, tukija katika upande wa demographic, unaona demographic segmentation, hao ni watu ambao ukiangalia katika income level, unaona, au income status zao sio potential sana, na wengi unakuta hawana maamuzi, kwa sababu mtu mpaka aweze kuwa mteja lazima aweze kuwa na uhitaji, aweze kuwa na uwezo wa kulipa, aweze kuwa na maamuzi, aweze kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi ya kununua kile ambacho nakiuza. Sasa miaka 13 mpaka miaka 23, 24 na hata vile vile hata 25, bado wengi wao hawako vizuri kiuchumi kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kununua kile ambacho nakiuza. Ndio maana mara nyingi huwa nashauri sana at least na unaangalia, ukiangalia bidhaa zenye bei kubwa sana miaka 25 na sana ambazo za afford at least kuanzia miaka 27 na kuendelea au miaka 28 ni range ambayo ni nzuri, na unaweza kutumia vile vile hizi takwimu ambazo zinakuonyesha hapa kwamba tulisema watu kuanzia miaka 25 mpaka 34 kwenye mtandao wa Instagram wako asilimia ngapi, nimekuonyesha pale. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuchagua mtu ambaye ni sahihi na gender jinsia pale kwenye Instagram pia wanakupa hiyo option kama unataka wanaume wanawake. Kama ni umelenga wanaume na wanawake basi utaselect, kama umelenga ni wanawake utaselect wanawake, kama ni wanaume basi utaselect wanaume na utaselect umri ambao ungependa kuweza kwenda nao hewani. Faida tatu za kufanya matangazo kwenye mtandao wa Instagram. Cha kwanza kabisa inakusaidia katika kuuza bidhaa zako. Hiyo obvious inaeleweka kwa sababu inakupa nafasi, unaofanya tangazo inakupa nafasi ya kuweza kufikia watu wengi, kuweza kuona kile ambacho umeweza kukipost au kile ambacho unakiuza au kile ambacho unapenda uweze kukinunua. Kwa hiyo kama utakuwa umezingatia katika picha au video nzuri yenye maelezo yanayojitosheleza, au kama ni picha ambayo inakuwa ni inawagusa hawa wahusika wako na caption ikawa ni nzuri pamoja na call to action, ina maana huyu mtu atakapokutana na tangazo lako, grab attention yake, akasoma ujumbe wako mwanzo mpaka mwisho na akaona linamhusu, ni rahisi sana kuweza kununua bidhaa ambayo unamuuzia. Namba mbili, itakusaidia katika kupata wateja waumini wapya, kwa sababu most of the time ukiangalia asilimia kubwa ya matangazo ambayo watu huwa tunayafanya huwa yanafikia watu wapya ambao mara nyingi walikuwa hawajatufollow katika akaunti zetu za Instagram au walikuwa hawatufahamu kwa kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kupitia mtandao wa Instagram kufanya sponsoring ads inakusaidia kwenye kupush kwenda kuonekana kwa watu wengine ambao mwisho wa siku watakuwa na wateja wapya au waumini wapya kwa kile ambacho tunafanya katika mtandao wa Instagram kwa biashara ambazo vile vile ni unazifanya. Namba tatu, itakusaidia katika kukuza brand ya biashara yako kupitia kufanya matangazo ya kulipia. Inasaidia katika kuweza ku create brand awareness na brand visibility. Na hii vitu vyote vinakusaidia katika kukuza brand ya biashara yako. Kwa hiyo hiyo ni advantage nyingine ambayo unaweza ukaipata katika nini? Katika kufanya matangazo. Hebu tuingie kwenye simu kufanya kwa vitendo sasa haya matangazo ambayo imekuwa tumeelekezana hapa ili tuweze kuelewa kwa undani zaidi.